Mapya yaibuka kati ya Macvoice na Ibra kutokea Konde Gang. E bana, ukizungumzia kuhusiana na Ibra ni miongoni mwa washikaji ambaye anafanya poa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini ukimzungumzia Macvoice pia ni kijana ambaye anafanya poa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Kuna mengi makubwa ambayo yameibuka yakasababisha taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kila mtu akawa anajiuliza maswali mengi sana, kuna nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Ibra na Macvoice. Na hili sakata bana limekuwa ni sakata kubwa sana, na kilichofanya mpaka wakurungu wakakaa chini na kudiskasi kuhusiana na Ibra kutokea Konde Gang na Macvoice bana ni kuhusiana na juzi kati katika mwaka huu 2023 kuna taharuki ambayo ilizulika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na pande mbili za wafanyabiashara wa muziki, namzungumzia Rayvanny kutokea Next Level Music, lakini pia na Harmonize TZ kutokea Konde Gang Music. Kulikuwa kuna tamba ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anajivutia la kwake. Mwisho wa siku akawa anafananisha ukubwa wa ngoma na vitu vingine kama hivyo. Nakumbuka miongoni mwa kitu ambacho nimekinoti kutoka kwa mtu mzima Harmonize TZ, alisema haiwezekani kila siku ukawa unaimbia pombe pombe tu, haiwezekani ukawa unaimbia pombe pombe pombe, au sio? Na hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa kuna uvutani mkubwa sana. Sasa mwisho wa siku bana, wakurungu wakakaa chini wakafikiria kuhusiana na zile kiki ambazo zilikuwa zinaendelea. Tuziite kiki kwa sababu kila mmoja alikuwa na mpango wa kurelease ngoma yake. Nazungumzia Rayvanny alikuwa anaendelea kureact vile kwa sababu Macvoice alikuwa na ngoma ambayo inaitwa Ukinichiti, lakini kwa upande wa Harmonize alikuwa na ngoma ambayo ya mtu mzima Ibra inaitwa Tunapendeza. Sasa hizi ni ngoma mbili ambazo zilikuwa ni mpya kabisa na zikawa zinatarajiwa kuachiwa, lakini kutokana na upepo wa bifu ambalo lilikuwa limetengenezwa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, Macvoice pamoja na Ibra, tukaamini basi kwenye utoaji wa kazi zao zitakuwa zimeenda kwa namna moja ama nyingine, zitakuwa zimeenda mbali zaidi, lakini kwa bahati mbaya zikaja kuhit ngoma zingine, alafu mambo akawa ni tofauti sana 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 sana. Bana, hivi imagine imehiti nitasema ya kwake Jay Melody, lakini Tunapendeza haikuwa hit song, Ukinichiti haikuwa hit song. Sio kama tunaelewana. Mapopo Remix ni ngoma ambayo imefanywa na Rayvanny, si ndio? Pamoja na Macvoice, si ndio? Mavokali pamoja na Rayvanny wamesababisha mkwaju ambao unaitwa Mapopo, si ndio? Na Rayvanny alikuwa ameipenda ngoma ya Mapopo, akaiona hit song na akaamua kuifanyia remix, si ndio? Tunakubaliana hivyo. Sasa mwisho wa siku tukizungumzia upande wa hit song, ni ngoma ambayo hauitafuti kusema kwamba uidownload labda kwenye simu yako ama ustream ama ufanye nini na nini ili uipate, lakini hit song ni ngoma ambayo unaweza hata ukawa kwenye mtaani kwako, kwenye mtaa wako, I mean kwamba umekaa zako tu huna ili wala lile, ukaisikia ngoma ukaenda huku ukaisikia ngoma, ukaenda huku ukaisikia ngoma, ukaenda huku ukaisikia ngoma. Hit song maana yake ni ngoma ambayo utaikuta kokote na imependwa kwa wakati huo. Umeelewa hapo eh? Yes bana, mbeleni huko tutakuwa na darasa la muziki kwa sababu kuna mengi sana ambayo inabidi kibongobongo hapa tufahamishane, tufahamu kuhusiana na hit song, tufahamu kuhusiana na classic music, tufahamu kuhusiana na trending music, tufahamu kuhusiana na vitu vyote hivi ambavyo tunaweza tukavizungumzia. Lakini leo naomba nikusogezee kwa uchache kidogo kuhusiana na hit song. Hit song ni ngoma ambayo inaweza ikawa sio classic music, lakini ikawa ni hit song. Tunakubaliana hivyo. Hit song ni ngoma yoyote ambayo utaikuta sehemu yoyote, yani kokote ukienda utaisikiliza. Nazungumzia, inawezekana ikawa na maudhui ambayo unaona kabisa ni ya kawaida, lakini ikawa ni ngoma ambayo pendwa kwa watu mbalimbali. Lakini classic song ni ngoma ambayo kwanza ina quality, pili melody ambazo zimepangiliwa vizuri, tatu biti na kila kitu, yani ni kitu fulani hivi ambacho kinakuwa kimekaa kwenye level, si ndio? Hiyo ni classic song.
Kuna hit song. Kuna mengi sana ambayo tunaweza tukapeana hapa, lakini kutokana na muda ngoja turuke na haya ambayo nimepanga kusogezea, hususan kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mwisho wa siku nimezungumza kuhusiana na Ukinichiti pamoja na Tunapendeza, na hii bana mimi siitoi kichwani kwa sababu ni kitu ambacho tumeingia kitaani na watu mbalimbali wakawa wamezungumza kuhusiana na Ukinichiti na Tunapendeza. Okay? Kwa hiyo ni ngoma ambazo sio hit song. Kwa hiyo kwa upande wa Rayvanny, kwa upande wa Harmonize, tukiendelea kuangalia na tukiendelea kufanya mziki wa biashara, inabidi tuangalie target zetu. Hii muziki ambayo tunakuwa tunaitoa, je, zinakuwa ni hit song ama inakuwa ni classic song ama ni aje, si ndio? Ili kusudi kupushi mziki wetu wa Bongo Flava, si ndio? Sasa kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini nikukumbushe juzi kati kuhusiana na Rayvanny pamoja na Harmonize TZ. Rayvanny kwenye miongoni mwa freestyle zake ambazo alikuwa na perform kwenye show yake ambayo alikuwa ameenda, alikuwa amezungumzia kuhusiana na kuachana kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize TZ, lakini baadaye Harmonize akamjibu kwamba kwenye harakati zako za kutajataja vitu basi hakikisha kwamba usinitaje mimi na Kajala kwa sababu mimi ni baba yako alafu yule ni mama yako, si ndio? Kwa hiyo bado mambo yanaendelea kuwa makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa mwisho wa siku kwenye kile ambacho pia amekizungumza mtu mzima Rayvanny pale ambako alikuwa amewasili Kenya, alizungumza kwamba yeye na Harmonize hana tofauti naye kwa sababu Harmonize ni kaka yake na ni familia. Na hiko ndicho ambacho tunatamani kukiona sana kwa wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wakifika katika nchi za wenzetu kutuwakilisha vyema. Hata kama utakuwa na bifu na msanii mwenzako, basi make sure kwamba unaiweka sawa ili kusudi wa nje wasifahamu nini ambacho kinaendelea ndani, lakini pia namna ambavyo itaonekana labda wewe una bifu na mtu fulani, kwa kule inatushusha na inashusha muziki wa Bongo Flava ama thamani ya muziki wa Bongo Flava. E bana, asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa wewe ambaye pia unatenga time yako nzuri kabisa kushare kile ambacho utakuwa unakisikiliza kwa washikaji zako, ndugu jamaa na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini hapa asante pia za kizazi kwa wewe ambaye umeitazama Kim Media kwa mara ya kwanza na ukasema kwamba a sikubali, ngoja kwanza ni subscribe alafu pia ni turn on notification ili niweze kuwa kwanza kabisa kupata update zote kali ambazo zitakuwa zinapostiwa na Kim Media. Basi muitishe kinoma noma, shukrani zangu zikufikie dhati kabisa. Mimi naitwa Otman Rogers. Sasa hivi cha kufanya nenda Instagram, natumia kama Otman Rogers, ni follow. Najua kuna mengi ya kuzungumza, kuna mengi ya kubonga sana kuhusiana.